Mtu ameridhika. Watanzania ndio walikuwa wanasubiri burudani kama hii, sio watu tunaangalia kabumbu kapu, ndondo kapu, marefari sio anafanya maamuzi yao. Hii mechi haina makando kando. Niambieni, kuna penalty imetolewa? Waandishi,
Kwani penalti si makosa ambayo anafanya timu pinzani Uchebe?
ile ya Kapombe, ile ya makosa mpinzani yote. Refa anamnongoneza, kajidondosha kwenye 18 niweke penalty. Ni makosa ya nani hayo? Sawa, ila ni mipango imeratibiwa kwamba tufanye hivi Simba awe bingwa. Sisi tunasema hivi, tunahakikisha safari ya kuwa bingwa iko pale pale. Hatushushwi daraja, umenielewa? Na hatupokonywi pointi.
Sasa Uchebe, ubingwa mnapataje?
Nataka nikwambie, Zamalek na Al Ahly mechi ilichezwa. Nakuuliza Misri.
Kuna mtu alikuwa point 3.
Ngoja, Misri, Zamalek na Al Ahly mechi ilichezwa.
Mechi haikuchezwa lakini taratibu zilifuatwa.
Ngoja, taratibu nakuuliza, taratibu.
Taratibu zilifuatwa Uchebe.
Siko na taratibu zilifuatwa. Ngoja, sisi tarehe 8 mechi tulipeleka tukupeleka uwanjani.
Hakukuwa na chochote ambacho kinaendelea uwanjani.
Nakuuliza. Haya, nakuuliza. Naomba
Mlikuwa mpo na nani uwanjani?
swali zuri, naomba nikuulize. Aliyesababisha kuahirishwa kwa ile mechi ni nani?
Nijibu kwanza, mpeleka mechi timu uwanjani, mlikutana na malefari, mlikutana na makocha, mlikutana na nani kule?
Sikiliza, naomba nikujibu. Naomba nikujibu. Mifano iko hai, sawa? Kuna timu zinaishia airport na zinapewa alama 3. Uongo kweli?
Kuna timu?
Zinaishia airport na zinapewa alama 3. Uongo kweli?
Timu gani hizo?
Ngoja. Ngoja. Hebu kafuatilia kwenye kombe la ili la kafu. Umenielewa? Kuna timu ilishia airport, nimesahau sasa hivi kidogo. Ila kwa wakati mwingine nitawapa data, sawa? Mnisamee kidogo. Timu ilishia airport. Ghana na Libya, safi. Wewe mwandishi, nina zawadi yako. Umenielewa? Na zawadi yako. Naomba stoki. Ghana na Libya hawakufika uwanjani na timu ikapewa nini? Matokeo alama 3. Si uongo kweli? Vitu vipo. Mimi nimeenda hadi uwanjani pale, nimefika. Utaratibu wa kwamba usipofanya mazoezi yako ya mwisho haifanyi mechi isichezwe. Uongo kweli? Haya, Simba alitumia kanuni gani ya kusema hajafanya mazoezi ya mwisho apewe alama, mchezo uahirishwe?
Lakini
Ngoja. Haya, hivyo hivyo. Naomba niwape vitu ambavyo tuende taratibu. Sawa waandishi? Mmetaka tufanye vitu ambavyo Watanzania waenjoy. Twende taratibu kwenye mchezo ambao tumesema wana Yanga hatuchezi. Mtu wa kwanza kulalamika alikuwa ni Simba kwamba amezuiwa kufanya mazoezi kama mjibu wa kanuni unavyoelekeza, na aleti timu mpaka aliyewafanya Simba usipate haki yao aadhibiwe, sio? Si ndio ilivyosema ile taarifa ya Simba? Tunakuja sisi wana Yanga leo, si bodi ya ligi ilivyoahirisha, tukakubali twende, tumeahirisha. Uchunguzi si umesema unaendelea? Mnapisha uchunguzi. Je, na leo nauliza Watanzania, je, majibu ya uchunguzi nani amepewa?
Hamjapewa.
Majibu ya uchunguzi nani amepewa? Hatujapewa. Haya, je, aliyesababisha kuharibika kwa ule mchezo amechukuliwa hatua gani?
Bodi ya ligi ndio aliahirisha mechi hiyo.
Ngoja taratibu, naomba nimalize. Je, aliyesababisha kuahirishwa kwa ule mchezo amechukuliwa hatua gani? Watanzania nataka wajue. Je, mmepanga tarehe ya mchezo mwingine, hatima ya viingilio wa mchezo ulioahirishwa kwa wadau wa mpira au mashabiki waliotoa ile vile viingilio, mmechukua hatima gani? Mmechukua hatua gani? Mmetangaza kitu gani? Watanzania wana majibu? Au waandishi mna majibu?
Tunakusikiliza wewe. Tunakusikiliza wewe.
Mna majibu? Haya, kama hakuna majibu ya namna hiyo, mnatuaminisha vipi hiyo tarehe 15 huo mchezo utachezwa? Mnatuaminisha vipi? Je, yakirudia madudu ya tarehe 8? Yakirudia madudu ya tarehe 8?
Uchebe, mnaogopa Simba.
Au mnaogopa Simba ambaye washachukua kikombe chao cha shirikisho?
Sikiliza. Sikiliza. Naomba nikwambie na narudia tena. Simba anachokifanya hakuna jipya dhidi ya Yanga.
Simba?
Anachokifanya hakuna jipya dhidi ya Yanga. Kombe la shirikisho mimi nimecheza. Na Yanga ndio timu ya kwanza imecheza fainali na kanuni za shirikisho zikabadilishwa. Unaelewa?
Yanga ni timu?
Ndio timu ya kwanza kucheza fainali.
Simba sikacheza mwaka 93.
Hebu nisikilize, sikiliza. Alitokea kombe gani? Usianze kumbeba Simba. Alitokea kombe gani?
Abingwa.
Klabu bingwa ipi? Klabu bingwa ipi? Wewe usilete mambo yako.
Amemaliza nafasi ya tatu kwenye ligi.
Nafasi ya tatu wapi?
Kwenye ligi yake.
Sikiliza, msiwe mnatoa data tu. Watanzania wanawafuatilia.
Ndio.
Mmenielewa? Mkipika data ambazo hazipo, mnakuwa mnawakosea Watanzania. Wapenda mpira, tuambie ukweli. Mmenielewa? Simba alienda kwa mfumo kama huu wa mbeleko.
Kule kwenda kushiriki ile kombe alibebwa tu kwa sababu hakuna mwakilishi mwingine aliyekuwepo, na yeye ndo alionekana anaweza kwamba ile stamina ya kushindana hayo mashindano.
Alikuwa na nguvu mpaka akaitwa.
Sikiliza, ngoja nikwambie, Yanga alikuwa klabu bingwa. Unaelewa? Yanga alikuwa bila klabu bingwa. Shirikisho alikuwepo nani ambao kombe la washindi? Alikuwepo nani? Malindi ya Zanzibar. Uongo kweli? Simba ndo alienda kombe la nini? Kombe la nini ile? Sola ushindi. Abiola, Moshood Abiola, rais wa Nigeria, wakati huo anaomba kafu kupromoti mafuta yake. Umenielewa? Ndio yeye Simba anaenda anatokea kombe la Muungano Zanzibar. Leo hii anasema kombe la Muungano ni dogo, ana akili timamu?
Mbona wamebadilika?
Ngoja, ana akili timamu?
Kwa hiyo Simba walishiriki hayo mashindano wakiwa mabingwa wa kombe la Muungano.
Wanatokea kombe la Muungano.
Mabingwa wa kombe la Muungano.
Yes. Mimi tuweke wazi. Ndio maana tunasema alipelekwa kama kifurushi, kama alivyopelekwa sasa hivi. Haya, naomba nikuulize, huko anakoshiriki shirikisho, mpinzani gani unayemuona ni mgumu? Ngoja taratibu, taratibu. Mpinzani gani mgumu Simba amekutana naye? Sikiliza, usiwadanganye wa Tanzania. Naomba nikuulize. Stellenbosch, South Africa, nusu finali. Kule South, msimu uliopita alikuwa nafasi ya ngapi? Msimu uliopita alikuwa nafasi ya ngapi? Nafasi ya tatu. Ya tatu kwenye ligi kule. Umenielewa? Simba alikuwa nafasi ya ngapi huko? Ya tatu. Umenielewa? Haya, tunaenda robo finali, kacheza na Al-Masry. Misri alikuwa nafasi ya ngapi msimu uliopita? Ya nne. Umenielewa? Simba alikuwa nafasi ya ngapi? Ya tatu. Na Coastal Union kuna tofauti gani? Umenielewa? Haya, kuna mtu yeyote aliyetoka klabu bingwa kuja shirikisho?
Kanuni zimebadilika.
Nakuuliza, aliyewasaidia Simba, naomba nielewe, aliyewasaidia Simba leo hii kufika hapa ni Engineer Hersi.
Kanuni zimebadilika.
Ni Engineer Hersi.
Kwa nini?
Kwa nini nakupa sababu? Engineer Hersi alivyochaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, akaenda na proposal ya kwamba mtu anayecheza klabu bingwa abaki klabu bingwa, anayecheza shirikisho abaki wapi? Shirikisho. Asitoke klabu bingwa kuja kuleta ushindani huku shirikisho, kwa sababu huyu stamina wa shirikisho uwezo wake hawezi kushindana na mtu wa klabu bingwa. Umenielewa?
Mbona Engineer Hersi Said hajaipongeza Simba Sports Club kutinga katika finali?
Sikiliza.
Na yeye ni mwenyekiti wa vilabu.
Ngoja, ngoja, umenielewa? Mnavyosema pongezwe Simba kwa lipi zuri alilolifanya. Endapo kwani mpaka hatua ya fainali viko vilabu vingapi?
Vingi.
Viko vilabu vingapi sasa hivi? Shirikisho wawili, klabu bingwa wawili, sio?
Afrika Mashariki baki Simba peke yake.
Sikiliza. Yule ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, msichanganye mambo. Hivi naomba niwaulize, CAF ikimpongeza Simba, Engineer Hersi yumo hayumo? Na waulizeni, CAF ikimpongeza Simba leo labda amekuwa bingwa, tuchukulie mfano. Amekuwa nini? Bingwa. Engineer Hersi yumo hayumo?
Uchebe, tumalizie bana. Haya mashindano ya kombe la shirikisho ambayo Simba yuko finali yana tofauti gani na mashindano ambayo nyinyi mlishiriki mwaka juzi?
Hey, swali zuri. Swali zuri. Mimi nacheza shirikisho. Bingwa mtetezi wa ligi kuu alikuwa nani?
Wewe tupe data.
Bingwa wa shirikisho, bingwa wa NBC alikuwa Yanga. Kombe la CRDB Federation alikuwa Yanga. Nimeenda nikacheza klabu bingwa, nikatolewa second round final, nikashuka shirikisho. Umenielewa? Bado kuna watu waliotoka klabu bingwa wakaja shirikisho, nikakutana nao kwenye hatua ya makundi, umenielewa? Robo finali mpaka finali.
Shukrani kaka.
Asante.